I'm not going back to Haiti.
One of those threats is this illegal alien from Haiti. ICE says he's a gang member with 17 criminal convictions in recent years.
Iko Nini. So last year kuna vile Trump akicampaign alikuwa anasema atadeal na illegal immigrants, na inakaa ameanza na hiyo story, and hii story imeanza kuwa controversial hata hapa Kenya 'cause kuna hii video ilikuwa ina go round, wasee wanasema ni Mkenya alikuwa surrounded both na SWAT na ICE. I'm not sure if ICE were involved. Kama uko States unaweza baki umeniambia, but hii story ilikuwa inakaa ni msee, like I don't know what crime he'd committed, but alikuwa surrounded. Msee mwenyewe anaitwa Njuguna. Wacha tusikie vile hii story ilienda.
104th Ave East, apartment D103. This is the police department with the search warrant. Exit the residence one at a time through the front door. Darnell Njuguna, you are under arrest.
Nasikia hiyo, Njuguna, you're under arrest. Alafu unabaki umecheki hapo, kuna vile malights za makarau zimejaa hapo nje, zina flicker flicker, you can see nini. So I don't know, nacheki wasee wanakaa kama SWAT. I don't think SWAT wanaweza tumwa kuja kuchukua as an illegal immigrant, but I might be wrong. I might be wrong. So I don't know his story, but his story ilikuwa shared na msanii anaitwa Mato, and apart from Mato, pia ilikuwa kwa nini ya George IQ Watson. Alikuwa ameandika Njuguna is surrounded by SWAT and ICE Gov in Seattle at the Copper Valley Apartments. Alafu akasema up next John Saitoti. Okay, sinyiti rada huo Saitoti ni nani, but reason nafanya na mention IQ Watson ni hii weekend pia imekuwa interesting because on Friday kuna vile IQ Watson alibaki amepost hii story. Alikuwa ameandika developing ICE is allegedly offering 750 per illegal immigrant that you turn in through their tip form. Then akabaki ametag wase wawili, alafu akasema make it 1000 per person and I'll fill a Boeing 7 for 7300 with Kwitu terrorists back to Kenya. So hii story yake vile alipost, kuna ude mwingine pia anaitwa Suga Shambi. Suga Shambi akaend up amereact na hii story yake, and basically she was not happy. She felt like it's not good that Kenyans are turning on Kenyans. But hizi vitu ujuagi, unajua si kila mtu wagana feel like there's enough for everyone. A few people feel like if I'm eating, then the next person can't eat. But this is how Sue alibaki amereact to the post by George IQ.
Kijana hata hana adabu, shika adabu, mkuruweni wewe, hata unakaa kama umekauka, umekaa kama umeparara, unless uweke kwa poti ya mandazi ikiwa imechemka na mafuta ndio uweze kuonekana kama ni mafuta umejipaka. Wewe hata huna adabu, huna mwelekeo, unakaa kama milipende, unakaa kama dhigiriri zikiwa nyingi, zikiwa zinafuatana kutafuta chakula, hata huna adabu. Unakaa.
So hii post kuna vile ilienda up inaka imekatia nani, ilikatia George IQ 'cause afterwards it got najua kuna vile udem anaitwa Gashambi still I think she feels some type of way that Kenyans are being deported, and she's trying to give Kenyans tips on how to still stay in America. So alikuwa na try kuadvise wa Kenya wale wako na papers kama wanaweza itisha wale hawana do fulani alafu waoe ndio watu wabaki wamekaa huko hata kama hawaishi pamoja hivyo. So alibaki amepost hii video, I think maybe on Saturday.
Uko hapa, uko Muamerika, uko American citizen na unashindaga hapo ukiomba mtu ride, ukiomba mtu ride, nipatie ride, nipatie ride, nipatie ride, na uko na citizenship na huwezi oa mtu wako Seattle, uende uoe mtu wako Seattle akulipe hata kama ni 5000 to 10,000. Hiyo ni kazi nzuri sana, by the way, ni kazi muhimu sana. Akulipe 50, akulipe 500K, 500K. Imagine mtu usiuende uolewe.
Umesikia hiyo story? So dem alikuwa na advice watu waoane hizo like fake marriages. Alafu this is where George IQ Watson akatuonyesha kwa kweli jo I feel that there is enough for everyone. Alibaki ameandika Susan Gashambi Kamau advising Kenyans on how to avoid real Tom Homan and ICE Gov deportation by engaging in sham marriages the same way she did for an Asian immigrant and with a black American for herself when she was undocumented. So when I saw this post, nilishindwa like, damn man, yeah, okay, men turn to snitches. And but this is not, of course, Umse IQ Watson was the guy who still wanted people to unsubscribe from Iko Nini. So he's really someone who's he's of high character. And so kuna shida u Tom Homan ni nani? Tom Homan is actually the, anaitwa ni immigration czar. Unajua yeye ndio msee amepatiwa na Trump kazi ya kuchuja wasee. So this is actually serious when you see that a Kenyan is tagging him and the Kenyan is just interested in other Kenyans being unajua, like deported. So wacha tucheki vile Tom Homan alisema kwa alikuwa ameenda kwa certain news, I think ilikuwa on Fox, and alikuwa anabonga azi ni ABC, alikuwa anabonga juu story ya kudeport wase.
Is that going to be a constant commitment from the U.S. military every single day to take deportees out?
Yes. Yes.
This as the military buildup on the border escalates. 1,500 active duty personnel, Army and Marines deploying. Their mission to support enhanced detection and monitoring efforts and repair and replace physical barriers. ABC, is this what we will see every single day, ending in what the president has promised is millions and millions being deported?
Yes. But you can see the numbers steadily increase, the number of arrests nationwide as we open up the aperture. Right now it's concentrating public safety threats, national security threats. That's a smaller population.
So after
So nacheki, so macheki vile buda huo Tom Homan ndio IQ Watson ana tag cause anataka Suga Shambi get into trouble. IQ Watson is a very honorable guy, man. A very honorable man. Okay, so but tukicheki story, of course hizi story za deportation zimekuwa serious kabisa. Kuna video pia fulani ilinicheki, like one thing umecheki wase, like kuna vile nini za military zinatumika, but I think hizo za military wanazitumia for people who are nearby. So naka kuna time kwa nimesema that kuna msee alinichanua hivyo, msee anaitwa Osoro kwa masai za Delaware, kwa ananiambia kuna time hutumiaga hizo military planes kutoa wase. So unacheki kuna hizo like images wase wakiingizwa kwa military planes, and pia kuna wase wale wanaji self deport, wase wanaishia tu. Kuna hii video moja ile nilicheki, I think ilikuwa kwa like New York Post, ilikuwa juu ya wase wanatembea na kuna buda fulani yule anaambia wase jo, msirudi huko saizi kuna vile immigration imekaa imekuwa serious sana mpaka it's not worth it.
Hay mucha migra y todos están cayendo. No les recomiendo cruzar porque hay un chingo de migra.
Mecheki, there's a lot of migra. So au migra I guess ni watu wa immigration. Alafu nacheki hapo kuna vile wase wana crossover wana nini. So yes, and another thing of course ile nimecheki ni kuna vile Trump pia amedeploy masoja, alafu unacheki masoja hapo wanaset hizo masengenge, and unacheki like wako serious kabisa na history ya immigration. And this of course is making white America very happy. Kusahau America inakuwaga like one of those societies where race inakuwaga such a big issue. So of course wakifeel kama wasi wa Mexico wanakuja, wanaitanga wasi wa Mexico brown, which makes no sense because sisi ndio tuko brown. And so yeah, wanafurahia because wanafeel ni kama unajua wanaendelea kuwa less and less. So that's why unacheki masoja wako involved kwa hii story. Kuna hii video nilikuwa na watch, sijui ase wako ni nini, watu wa gani watu wanakaa ni kama wako behind red, but kitu inaenda kui make even more interesting ni the rumor that was on Friday. Hiyo rumor ilikuwa ni ya kutoa $750. Unakumbuka ile rumor mse kama IQ Watson alikuwa na push? That was just a rumor, but right now it looks like it's going to end up being reality, because kuna places kama Mississippi ile wana consider kuanza kukubali kupatia manini bounty hunters, is it $1,000 alafu wa hunt wase, but you have to be a registered bounty hunter. Kauli watch ile clip tulifanya on Friday na nikijoke, mimi nilikuwa na joke tu nikisema like kuna Wakenya wataenda hapo wakiwa bounty hunters hunting other Kenyans, but kumbe alafu unajua kama bounty hunters, you can try and imagine in a place like Mississippi kama kuna farms, because that's where people are undocumented. Utakuwa kijua nikienda pale trip moja naweza shika watu kama 10, naweza baki nimetengeneza do yangu. And it's one thing of course celebrate mao manini illegals wanaenda, but pia my illegals kuenda itakuwa na consequences. But wacha tusikie vile history ya Mississippi inasemwa.
Bill That would allow certified bounty hunters to assist in identifying and reporting undocumented immigrants was introduced in the Mississippi House of Representatives. The bill, proposed by the DeSoto County District Attorney and authored by State Rep Justin Keene, would create the Mississippi Illegal Alien Certified Bounty Hunter Program. This program would offer a $1,000 reward to registered bounty hunters for each successful deportation they help facilitate.
Unasikia hiyo? So ni $1,000. So ukipata wase 10, hiyo tayari umejitengenezea $10,000, but that is for registered bounty hunters. So ukiwa just a registered hater, ile uko online ukibonga juu ya wase, hiyo itasaidia chochote. But hii story imekuwa tricky sana mpaka inasemekana kuna judge fulani anaitwa ni Joseph Molina Flynn. Huyu judge alikuwa involved na story za immigration law, na kuna vile ofisi yake ilikuwa raided na FBI. And of course kitu huwaga interesting na states ni ama hizi countries ziko developed ni wasi huwaga na honor. So as soon as he was raided, aliend up ameresign. Nachikiki Kenya, unachikiki tume raid hizi ma office za ma politicians and they never resign because they don't care. Nachiki, they don't care about that. But itakuwa interesting to see how this whole story unfolds. But vile unacheki cracks za Kenya zishaanza kutokea, where Kenyans reporting on Kenyans, because I'd want to know, like, why does IQ Watson feel like other Kenyans being in America is bad for him? Najua I think anaita watu kwitu terrorist or some bullshit like that. And unaonga pia tulijoke kwa the previous episode, kama hujaiwatch endo iwatch, but kwa tuna joke like, what if this is the guy who still set up Kibe ndio Kibe arudi Kenya? You can never, because look at it, this is my conspiracy, but after Kibe could lose the monetization, he was no longer bringing the money that he was bringing in before. And for someone like IQ Watson, you become, in quotes, useless. And hiyo time nakumbuka a few of you tried to cancel me, a few of you tried to call me a player hater. And sometimes mufurahiaga because I know a lot of people who call me player haters walikuwa like Kenyans in their 20s. I love that naivety, the naivety where you think that protecting an income of 2 million shillings is stupid. When someone tells you, "Buddha, protect your do, hii do ni mzuri jo." Alafu kuwa rada, hii life tunaishi, especially during the Democrats era, tuko tunaishi in a very tricky time, and the tricky time was you had to watch a few of the things that you do. And kuna a lot of stuff that changed. Like back in the days, YouTube ilikuwa na likes kwa creators, tulikuwa tunaweza kuona likes na dislikes, but during your like era wakakama wakatoa dislikes because ilikuwa ina affect mental health ya creatives. So try to imagine hiyo time, around the same time what happened, kuna podcast ilikuwa inaitwa Fresh and Fit, ikabaki imechujwa. Vile podcast inaitwa Fresh and Fit because ilikuwa hiyo ya maboy mnatokea mnaongea mbaya juu ya madem, alafu oh, mnajihype, ika happen. Vile ili happen, nika reach out. Kumbuka mimi ni hater, nika reach out niko like, "Hey buda, kuna vile hii podcast ingine imetolewa na kuna vitu nyinyi hufanyaga close now, simwache hizo story cause hizo stories zinafanya mdemonetize." Of course hakuna mtu alinisikiza, mof ni hater. Then ika happen vile ili happen, mimi as someone who's older, someone who's lived longer, nishajiona hizi vitu, nikasema like, hii kitu, if this had not happened, maybe, just maybe, kitu ingekuwa safe. Wewe ni hater, eh. Around that time ndio msee anaitwa IQ Watson akatry to get like akwambia wase wa unsubscribe from Iko Nini. I think we lost around 1500 subscribers. Yes, I remember that. Of course, I was not worried about that because subscribers don't make you money. It doesn't work like that. So, but kulikuwa na hiyo time. Alafu unakam una think about it, uko like, this is someone in his 50s. Alikuwa na do show na someone in his late 40s. But when it came to protecting money, because inakuwaga protect the bag, umse wa 50s hange advice umse yuko in his late 40s that they need to protect the bag. But the same guy, remember, this is someone who wants you to self-improve and do what, is the same guy saying now that he's ready to snitch on Kenyans just for them to be deported back to the country. It shows you the way some people, man, like usiende online alafu pate mtu alafu fikiria they are intelligent just because they're intelligent. No, some people are just lucky. Like this guy was lucky that he ended up knowing someone called Andrew Kibe, and Andrew Kibe made him famous. And with this fame, Akaend up amepata like some level of self importance that he doesn't have. That's why unachekia akitag the head of ICE, he's assuming that somehow the head of ICE atakuwa somewhere like, "Thank you, Mr. George. So how do we like get Sue Gacambi? What is she doing?" Alafu Sue mwenyewe pia anaweza baki ameonyesha like, "Hey, huyu msee alikuwa anapiga bibi hapa." Na hiyo place ka state saizi, of course I think yeye ni citizen, so he can get away with it. But before that, like when vile time alikuwa anatandika wife wake, that was enough for him, because hao ndio watu wanachujwa, like umecommit crimes za kipumbavu. Of course mi siwezi taka achujwe. Like I don't think like that. I think like there's enough for everyone. There's enough for everyone. But apart from it being like enough for everyone, I feel like there should be some level of like being happy for other people. Like, you've made it, you made it, like we can all make it. So that's why unachekigi maybe nakuwaga uncomfortable when I see maybe mse kama huyo akizushia watu twice, like less than half his age, akitry kuambia vile ni wajinga nini, Gen Zs ni wajinga, whatever, whatever. You look at all that and you see this is not someone, he's not the sharpest tool in the box. But Sue Gacambi, I think yeah, ni citizen. I don't think kuna kitu yote itamhappen here. But for Kenyans out there, man, like kama history ya Sue una feel inaweza kusaidia, baki umeifanya, unajua, because uprooting your whole life alafu kuja hapa kuanza ni hard. Unajua kwetu tayari tuko hapa, unajua this is home, we have something to do. Mi naweza sema like I'm one of the lucky few, because Kenya pia lazima uangalie the aspect that there's so much unemployment in this country, and this is the reason why people go to all these foreign countries. And you find that there's a lot of Kenyans who, after they've made money place kama States, hawarudigi Kenya, because no one wants to be out there. So if you find a lot of people being there, especially as illegals, if they're not committing any crime, you have to know that they really need to be there. And as a Kenyan, for you to then turn around and start claiming you're going to report them to ICE ni upumbavu. That's why msee kama mimi nakupigia hapa na nakutandika, nikikutandika unatuma tu goons twako tudogo tunakaa, we ni hater, we ni nini. Lazima uangalie hizi vitu. Alafu msemaga like with age, one of the things ile nimekam kulearn na age ni life owes you nothing. So the fact that life owes you nothing inafanyaga naangaliaga vitu design ingine ile maybe a few people might not, especially kama umekuwa surrounded na yes men, people who want to tell you what you want to hear. Yeah, things happen. I think that's a story for another day. But saizi huu msee anaitwa Njuguna, I doubt kilikuwa ni story na ICE, but probability kama ni crime, probability ni after jela ni straight to Kenya ni very high. So kama wewe ni Mkenya out there, man, avoid hizi crimes za kipumbavu, number one. Number two, stories za kupigana na bibi design akina Ike Watson walikuwa wanafanya, usifanye. That does not make you a man. Najua, like that's just not it. Being a man takes more than that, and hating women does not make you a man. Hii story ati sasa lao nao lao, wacha sasa tubaki tume report Sue Gacambi. We try kuimagine life bila madem. Mshinda kwa na hizi masculinity channels zenyu, like life bila madem inaweza kuwaje? Like we amua, imagine tu umeamka tu siku moja hivi like pap. Hata we ni Mkenya uko US, we ni citizen, umeamka la pap, kapata Thanos alitokea America afu akafanya pap, madem wote wakadisappear. Bado utaamka uende job the next day, ama hiyo time ndio utaenda kwa airport straight to the Kenya, juu mademu amejaa Kenya? Tafakari ya babu, iko nini.